Zoezi hili linaendelea kila mwisho wa mwezi.
Amina. Amen.
Tutakuwa na huduma hii ya kulisha wajane, walemavu na yatima hapa madhabahuni.
Amen.
Sema amen nzuri sana.
Amen.
Huduma hii tutakuwa nayo kila mwisho na sisi hatuchagui dini wala dhehebu.
wa mwezi, Amen.
Wewe umekuwa katika mazingira ambayo ni magumu, na Yesu alichotuambia tukusaidie ndicho ambacho tutakachokusaidia.
Amen.
Na wewe upate kubarikiwa.
Amina.
Na hawa waliokabidhiwa leo labda wamepewa chakula.
Amen.
Hamtaendelea kuwa watu wa kuombaomba wala kutegemea mtu.
Amen.
Chakula hiki kinaenda kufumua kama una mikosi kwenye mwili wako, watoto wako, vinafumuka vyote.
Amen.
Na wewe utajisimamia na nyumba yako, na hauwezi kuwa ombaomba. Utaanza kutengeneza uchumi wako mwenyewe.
Amen.
Na Mungu atakusaidia, utashangaza familia yako na ukoo wako.
Amen.
Ninajua kuna watu wametengwa, wengine wamekataliwa na ndugu zao, wengine wamedharauliwa kwa sababu ya hali duni walizo nazo.
Ndio. Amen. Amen.
Ukisha kanyaga ngomeni, hususan ibada hii ya leo, ile aibu yote Mungu anaenda kukufuta kwenye maisha yako.
Ndio. Amen.
Hautategemea tena watu.
Amen.
Na Mungu atawashangaza wote waliokukimbia na kukutenga.
Amina.
Kwa sababu wakati wao wameshuka, wewe ndio Mungu atakuwa amekuinua na watakuja kwa magoti.
Amen.
Mungu anaye uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako.
Ndio.
Kutoka mavumbini na kuketisha na wakuu.
Amen.
Kutoka kwenye laana na kuwa baraka.
Amina.
Kutoka chini na kwenda juu.
Ndio.
Kama uko tayari kwenda juu, ruka juu, sema niko tayari.
Niko tayari.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.